الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. والحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من أعطاه ولا تضره معصية من عصاه. والحمد لله الذي لا يزيد في ملكه شكر من شكر ولا يقصره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأوسع من أعطى. أنت الملك، أنت الملك لا شريك لك، أنت ملك الملوك لا شريك لك، أنت مالك الملك لا شريك لك، والأحد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيد. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونشخت الآجال. فالقلوب لك مفضية والسر عندك علانية. فالحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. فالخلق خلقك والعبد عبدك والحكم حكمك والأمر أمرك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تقبلنا هذه الساعة، وأن تجبرنا هذه الساعة، وأن تهدينا هذه الساعة، وأن تجيرنا من النار بقدرتك، يا من إليك المنتهى وبيدك خزائن كل شيء. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا بتقوى الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia sura ya kila mmoja wetu hapa, wengi wetu tulokaa hapa, takriban 98% tulokaa hapa, ndugu zangu, baada ya miaka 30 kutoka sasa hivi hatutokuwepo hapa duniani tena. Ikiwa utavuka miaka 40 kutoka sasa, utakuwa umepewa ziada. Miaka 30, ndugu zangu, kulingana na sura zetu namna ilivyo, ile maisha ambayo tumeshaishi hapa duniani ni nyingi kuliko ile ambayo imebakia. Tumebakisha kitu kidogo sana. Tutaondoka duniani kwenda Chini ya ardhi katika mkondo mwingine huu, kukutana na jamaa zetu, marafiki zetu, wazee wetu, wazazi wetu, ikiwa tutakutana na wao. Lakini na upate kujua ndugu yangu, hii nyumba ambayo unaishi ndani yake sasa hivi itakuja kukaliwa na watu wengine, na hii mali ambayo uko nayo wewe ambaye umepewa kwa muda maalum itamilikiwa na watu wengine, na saa nyingine wataifuja na kuigombania na kupelekana mahakamani kwa sababu ya mali uliyoiacha nyuma. Na huyu mke wako umpendaye atakuja kuolewa na mwanamume mwingine ikiwa atakuwepo bado yuko hai. Na wale katika jamaa zako ambao watakayekukumbuka wewe baada ya kuondoka kwako, ndugu yangu, ni wachache sana miongoni mwetu. Ni nani ambaye leo anawakumbuka wazee wake? Nani ambaye anawakumbuka tunawakumbuka nyanya zetu, mababu zetu? Ni wachache ambao wanawakumbuka hawa, ila wale ambaye labda watapita makaburini, wamekwenda kumzika mtu, ataambiana jamani, kuna mzee ambaye tulimzika hapa, hebu wacha tukamtilie dua. Ni wachache ambao watakakukumbuka wewe siku ambaye kila mmoja wetu atakapozikwa ndani ya kaburi. Tunaondoka makaburini, wewe uko ndani ya kaburi, unakalishwa na malaika, unasikia vikwato vya viato vya watu wanavyoondoka makaburini pale, na wewe uko ndani ya mwanandani. Hawa watu watakapofika nyumbani, machozi itakuwa imeshakatika, hakuna kulia tena. Sasa ni kila mmoja anaangalia hao wageni waliokuja tutawaandalia vipi. Lakini baada ya kuondoka kwako na mimi, ndugu zangu, yatakayefuata baada ya hapo, siku ya kuondoka kwako na siku ya kuzikwa kwako na siku ya kufufuliwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama, yatakayefuata itakuwa ni majuto. Na hii majuto ni mjukuu, haitoweza kumsaidia mtu. Na Mwenyezi Mungu ametaja majuto mengi ambayo binadamu atayajutia siku ya kufariki kwake, siku ya kuzikwa kwake, ingawa hatuna nafasi ya kuelezea majuto yote haya. Mtu atajuta Muislamu, ni kwa nini mimi nilikaa mahali fulani? Ni kwa nini mimi nilisimama mahali fulani? Ni kwa nini mimi nililala mahali fulani? Ni kwa nini mimi rafiki yangu alikuwa ni fulani? Lakini mtu atalia machozi rangi nyekundu na isiweze kumsaidia kitu. Katika majuto ambayo Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'an ni katika surati Al-Mu'minun aya nambari 99. Tunawatajieni hizi aya nambari yake na sura, ndugu zangu, ili kila mmoja wetu atakapofika nyumbani aifungue tafsiri ya Qur'an, aiangalie hii aya inakuhusu wewe na mimi, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mu'minun aya nambari 99 anasema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka siku ambaye mmoja wenu atakapofikiliwa na mauti atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, na kuomba uniregeshe kidogo tu, na kuomba unipe nafasi kidogo tu. Ukafanya nini huko? La'alli a'malu salihan fima tarakt, wenda nikafanya mema ambaye niliyaacha nyuma sikuyafanya mimi. Na kuomba Mwenyezi Mungu nipe muda mdogo niende nikaswali salati alfajiri kwa jamaa msikitini. Ya Allah, nakuomba unipe nafasi ndogo nikaisome Qur'an, nilikuwa nimeigura. Ya Allah, nakuomba unipe nafasi nikafanya ibada ya haj, nilikuwa na uwezo wa mali na afya na sikuweza kwenda kufanya ibada hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale atamwambia binadamu, kalla, hili ni jambo ambalo haiwezekani. Wewe ni mazungumzo tu unazungumza wewe, haiwezekani hilo jambo. Miongoni mwa majuto ambayo binadamu atayajutia, ndugu zangu, ni katika surati Al-Munafiqun aya nambari 10, Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun min as-salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza hapa tutoe sadaka ndugu zangu, tutoe zaka, tuwasaidie watu, tuinue maisha ya watu, tuwatatulie watu matatizo yao, tuwalipie watu madeni yao, kabla ya siku ambayo mmoja wenu mauti itakapomfika atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba uniregeshe kidogo tu niende nikatoe sadaka. Nakuomba ya Allah uniregeshe kidogo nikamtatulie fulani matatizo yake ya kiulimwengu. Nakuomba ya Allah uniregeshe kidogo nikamtibu fulani alikuwa anaugua miaka nyingi. Lakini hii nafasi hautopewa ndugu zangu. Mimi na wewe, hii nafasi iko mbele yetu ndugu zangu. Hii ni majuto, na majuto ni mjukuu. Lakini katika majuto ambayo binadamu atayajutia ambaye ni mbaya zaidi ni katika surati Al-Fajri aya nambari 24. Mwenyezi Mungu anasema wayaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Atasema binadamu siku ya kuondoka kwake, siku ya kuzikwa kwake, ya laiti wallahi ningelijua ningetanguliza matendo mema katika uhai wangu. Lakini hii nafasi hatopewa. Mimi na wewe ambaye tumebakisha muda mdogo wa kuishi hapa duniani, hii ni nafasi ya dhahabu ambayo tuko nayo ndugu zangu. Ni nafasi ya dhahabu hii. Tupate kujua ndugu zangu, tumo ndani ya safari. Sisi sote tulokaa hapa tuko safarini, tunasafiri ndugu zangu. Na hii safari ilianzia wapi na mwisho wake itaishia wapi? Kila mmoja wetu ni lazima ajue hilo. Wewe unajua ulianzia wapi wewe kabla ukuja hapa duniani? Ulianzia kwenye mgongo ya baba yako. Ndio hii safari mali ilipoanzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Hebu binadamu ajiangalie, ameumbwa kutokana na nini huyu? Ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Ile manii inapotoka inatoka kwa nguvu kweli kweli, maana yake inatoka chup chup chup. Hii manii inatoka wapi hii? Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, inatoka kwenye mgongo wa mwanamme na kifua ya mwanamke. Hii safari ndivyo ilivyoanzia hapo ndugu yangu. Mimi na wewe kabla ya kuja hapa na kabla ya kuwa tulivyokuwa sisi sasa hivi, ulikuwa umepachikwa kwenye mgongo wa baba yako. Hii ndo safari ilianzia hapo. Ukatolewa kwenye mgongo wa baba, ukaingizwa kwenye tumbo ya mama, kwenye fuko la uzazi, ukaishi hapo muda wa miezi 9 au muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kukadiria. Ukawa unakula anachokula mama, unakunywa anachokunywa mama, akipumua hewa ndio wewe pia unapumua, na Mungu naye anakukuza akakuweka katika sehemu maalum, sehemu ambaye Mwenyezi Mungu alikuhifadhi katika fuko la uzazi, ambaye ndani yake kuna maji. Hii maji inakulinda wewe usiweze kudhurika na maungo magumu ya mama, au saa nyingine mama amelalia tumbo, au mtu amempiga tumbo mama yake, basi ule mtoto atakuwa juu ya maji anaelea tu, hawezi kudhurika. Kisha ukatolewa katika tumbo la mama baada ya muda ambao uliishi ndani yake, ukaletwa katika mgongo wa ardhi, na ile njia ambayo ulitolewa naye kutoka katika tumbo ya mama kuja duniani tukaifanya ikawa ni njia nyepesi sana. Thumma sabila yassara, sehemu ambayo hata mkono wa binadamu hauwezi kupenya. Ndo mimi na wewe tulitokea hapo ndugu zangu, tukaletwa katika mgongo wa ardhi hii. Hii ni katika mkondo ya safari ambayo tuko ndani yake ndugu zangu, na kila kipengele cha safari yetu ina mambo ya kuzingatiwa ndani yake. Tutaishi katika ardhi hii sasa hivi, ndio tuko hapa baada ya kutoka katika tumbo ya mama yetu, tuko hapa na wengi wetu tumeshakata umri kwa kweli, umri umekatika, wakati umekaribia. Tutaishi hapa muda ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe atayakadiria.
Na ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati baina 60 wa 70, umri ya umma wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Wewe leo ukifika miaka 60 unaelekea 70, mshukuru Mungu kwa hilo. Umevuka miaka 70 unaelekea 80, hii ni ziada. Wengi wetu hatutofika huko, na hii ndo safari ambayo tuko ndani yake sasa hivi. Ndo anasema alosema ya laha min rihla, ni safari iliyoje hii. Tabda min dhahri al-ab, umeanza wewe uhai wako na safari yako ukiwa katika mgongo wa baba. Min dhahri al-ab ila batni al-um, ukachukuliwa ukatiwa ndani ya tumbo ya mama. Wa min batni al-um ila dhahri al-ard, wa min dhahri al-ard ila batni al-ard, wa min batni al-ard ila yaumi al-ard. Ulianza kwenye mgongo wa baba safari yako hii, ukatiwa kwenye fuko la uzazi wa mama ndani ya tumbo yake, ukatolewa pale ukaletwa katika mgongo wa ardhi, na baada ya mgongo wa ardhi utakwenda kutiwa katika matumbo ya ardhi ambayo ni ndani ya kaburi. Na hii matumbo ya ardhi hatujui hali zetu itakuwaje huko. Ushawahi kukumbuka ndugu yangu, awwala lailatin fi qabr, usiku wa kwanza ndani ya kaburi katika maisha yako ndugu yangu itakuwaje siku hiyo? Usiku wa kwanza ndo usiku ambao una giza zaidi, ndo usiku ambao unatisha zaidi, ndo usiku ambao una joto ambaye haina upepo, ndo usiku ambaye inabana kaburi. Lao angelisalimika mtu kutokana na kaburi ndugu yangu, angesalimika Saad bin Muadh ambaye alipofariki huyu sahaba, mbingu ya ardhi ilitetemeka, arshi ya Mungu ilitetemeka, na jeneza yake ilisindikizwa na majeshi, ilisindikizwa na malaika 70,000. Lakini Mtume anasema alipozikwa Saad, kaburi limbana mpaka mabavu yake yakashikana. Mimi na wewe itakuwa ni safari aina gani hii? Na katika usiku uliokuwa mzito katika maisha ya binadamu, wa lailatin sabihatuha yaumul qiyama, na usiku ambaye alfajiri yake ni siku ya kiyama. Lau wewe na mimi tutakuwa hai wakati huo ndugu zangu, hakuna wakati ambaye ni mgumu katika maisha ya binadamu ambaye atakayekuwa hai kama siku hiyo. Wewe leo unakwenda kulala ukijua ni siku ya Ijumaa ya kawaida tu, kumbe alfajiri yake ndo kiyama inasimama. Utatolewa katika matumbo ya ardhi, sasa utapelekwa katika siku ya maonyesho ambayo ni siku ya hisabu. Yaumul ard ni siku ya maonyesho ndugu yangu, na hii ndo siku ya hisabu. Unajua hii safari itaishia wapi ndugu zangu? Tumeanza kwenye mgongo wa baba, itaishia wapi? Wa fi nihaya imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Na mwisho wake hii safari yako wewe na mimi, imma utaishia peponi ama utaishia ndani ya moto wa jahannam. Alao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, jamani, wewe unataka kwenda wapi? Kila mmoja kwa sauti ya juu, mimi bwana nitaka kwenda peponi. Inshallah mimi ni mtu wa peponi, sitaki kuingizwa katika moto wa jahannam. Lakini hatukuoni ukifanya matendo ya watu peponi ndugu zangu. Yale yote ambayo inahatarisha pepo ya mtu na inamkaribisha mtu na moto wa jahannam, ndio wewe umeyakumbatia haya. Huoni kwamba ili jambo linakuhatarisha ndugu yangu? Wewe unaenda tu. Unajua wengi wetu hapa tunafikiri mtu kuingia peponi ni jambo rahisi ndugu zangu. Sio rahisi. Afahasibtum an tadkhulu aljanna, ni mnafikiri kwamba pepo ni kitu rahisi sana ndugu zangu, kwamba utaingia tu hivi hivi kwa kufanya mambo ya mchezo mchezo tu? Wallahi, kama kuna huzuni duniani, kama alivyosema Imamu na Shafi'i, shay'an yahzunan, kuna huzuni mbili ambaye anasikitisha ukimwona mtu anaye katika maisha yake. Arrajul lam yadkhul almasjid illa fi janaza, mtu ambaye hajawahi kuingia msikitini isipokuwa ataletwa ndani ya msikiti akiwa ndani ya jeneza.
Kama kuna hasara ndio hapa ndugu zangu, kama kuna huzuni ndio hapa. Wa mraatun lam tastur nafsaha illa fi kafaniha, na mwanamke ambaye hajawahi kuisitiri mwili wake, hajawahi kuvaa hijabu ya kisheria, isipokuwa atakuja kuvishwa ndani ya sanda yake. Kama kuna jambo la kusikitisha na huzuni ni hapa ndugu zangu. Leo sisi sote hapa tuna azma nzuri ya kuingia peponi, tuna matarajio ya kuingia peponi, lakini hatufanyi bidii, na tumeikaribia hii dunia, tunaishughulikia dunia kupita kiasi, tukaona hapa ndio kila kitu, tukaisahau akhira na tukasahau safari ambayo iko mbele yetu. Ndugu zangu, upate kujua hii dunia, maisha ambayo utakayeishi ambaye ni miaka 60, 70, 80, huko tunakokwenda sasa kwenye kaburi, wacha siku ya kiyama, ndo tutaishi maisha nyingi zaidi. Wewe kumbuka ndugu yangu, mtoto wa Adam alomuua ndugu yake ameishi ndani ya kaburi miaka mingapi? Tuwaache watu waovu ambao walitangulia nyuma kule, tuje katika maswahaba ridwanullah alaihim, kina Abubakar Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa Ka'ka bin Amr wa Khalid bin Walid wa Usama bin Zaid. Hawa watu ndugu zangu, kina Khalid bin Walid na kina Uthman bin Affan na kina Abubakar Siddiq wamo ndani ya kaburi sasa hivi, ni miaka 1400 iliyopita wako ndani ya kaburi, na haijulikani wataendelea kuwa ndani ya kaburi miaka mingapi iliyobakia bado. Mimi na wewe hatujui tutaishi ndani ya kaburi miaka mingapi. Sasa wewe unaishughulikia hii sehemu ya dunia ambaye ni muda mdogo ambao utaishi ndani yake, unaacha safari iliyokuwa ya mbali ambao utaishi hapo muda ambaye haijulikani itakuwa ni miaka mingapi. Ndio unaona sisi sote hapa ndugu zangu tumeipa kipaumbele hii dunia kwa matendo yetu tu kuliko akhira yetu, kuliko pepo yetu, kuliko radhi za Mola wetu. Leo mtu inapokuwa ni siku yake ya kwenda kazini, atafika kazini kabla ya wakati. Anatakana kazini saa 2, saa 1:30 atakuwa mlangoni, kwa sababu anajua mimi nikichelewa kidogo hapa nitazitia vitumbua vyangu mchanga, haiwezi kulika tena. Wewe leo unasafiri kwa basi au unasafiri kwa ndege, utakwenda kituoni kabla ya wakati. Mtu anasafiri kwa basi atakwenda kituoni kabla ya saa nzima basi kuondoka. Kama anasafiri kwa ndege atakwenda kwenye uwanja wa ndege masaa mawili matatu kabla ya ndege yenyewe kuruka. Na mmoja wetu akiwa mgonjwa hapa, tunakwenda hospitalini kabla hata daktari mwenyewe hajafika. Lakini leo tunachelewa katika salati alfajiri, tunalala alfajiri inatupita. Ukimuuliza mtu anakuambia mimi usingizi wangu ni mzito. Si kweli ndugu yangu. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, hakika nyinyi mmeifadhilisha uhai wa dunia na akhira ndiyo bora na yenye kubaki. Ukitaka kujua hali zetu leo, namna tulivyoichezea sheria ya Mungu, na huku tunadai sisi tunataka kwenda peponi, sheria ya Mungu imegeuzwa juu chini, imefanywa imekuwa ni shaghala baghala. Sasa hivi pombe inaitwa ni kuburudika, imegeuzwa jina, imekuwa ni kiburudisho. Pombe ni kiburudisho. Kamari sasa hivi imebadilishwa jina, inaitwa bahati nasibu. Ni bahati yake ule, ni bahati yake. Leo zinaa imekuwa ni mahusiano nzuri. Rushwa ambaye Mtume ameilani hichi, Sasa hivi haitwi rushwa, inaitwa ni chai ama ni kahawa. Leo rushwa ambayo imelaaniwa, leo watu wamebadilisha jina, wanakuambia kunywa soda bwana, soda ya Fanta, wanailinganisha na soda ya Fanta. Mziki na kuimba baadhi ya nyimbo nyingi hizi imebadilishwa sasa hivi, imekuwa ni sanaa au fani. Maana yake isionekane kwamba ni kitu kibaya, imebadilishwa mpaka jina yake kukupambia wewe kwamba uone ni kitu kizuri hapa. Mwanamke kutembea uchi ni uhuru, anaye uhuru wa kufanya hivyo. Leo sisi tunapoamrishana mema, maulama na maduat wanatuhumiwa kwamba wanaifanya hii dini kuwa ngumu, na ukiwakataza watu maovu, maulama na maduat wanatuhumiwa kwamba wanairudisha maendeleo nyuma. Wewe leo unawakataza watu wasijihusishe na mambo ya riba, unarudisha maendeleo yao nyuma. Jamani, watu wanaendelea kwa kununua manyumba kupitia kwa riba na kununua mashamba na maendeleo ya biashara na maisha ya kifahari. Hii ndo hali ambayo tuko ndani yake, ndugu zangu. Ndugu zangu, kila mmoja wetu alokaa hapa intakana mshukuru Mungu sana. Lau kila mmoja wetu anaulizwa hapa, katika maisha yako ni siku gani ambayo ilikuwa ni siku bora katika maisha yako wewe? Lao tutaulizana ili swali hapa, ndugu yangu, tutapata jawabu tofauti tofauti. Kuna baadhi yetu watasema siku bora katika maisha yangu ni siku nilozaliwa. Wengine watasema siku bora katika maisha yangu ni siku nilipomaliza masomo, nikapata stakabadhi zangu, nikawa ni mtu ni msomi. Hakuna siku nilikuwa na furaha kama siku hiyo, na hii ndio siku bora katika maisha yangu. Wengine watakapoulizwa watasema siku bora katika maisha yangu ni siku nilipopata kazi. Siku bora katika maisha yangu ni siku nilipopokea mshahara yangu ya kwanza, kitita cha pesa. Mimi sijawahi kushika pesa nyingi kama hivyo, hii ndo mara ya kwanza. Hakuna siku bora kama siku hiyo. Wengine watasema siku bora katika maisha yangu ni siku nilooa. Hakuna siku nilofurahi kama siku hiyo, hakuna siku iliyokuwa bora na ikumbuka mpaka leo. Wengine watasema siku bora katika maisha yangu ni siku ambayo niliruzukiwa mtoto wa kwanza. Alhamdulillah, Mungu aliniruzuku mtoto anafanana na mimi, macho yake kama yangu, sura yake kama yangu, pua yake kama yake yangu, rangi yake kama yangu, nikimuona yeye najiona mimi. Wallahi ndio ilikuwa siku bora katika maisha yangu. Wengine wakiulizwa watasema siku bora katika maisha yangu ni siku ambayo nilifungua biashara yangu mwenyewe ya halali. Kwa hivyo jawabu itatoka jawabu tofauti tofauti kwa kila mmoja wetu hapa, lakini wacheni niwaambieni siku bora katika maisha yako ndugu yangu, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Siku bora katika maisha yako ndugu yangu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuongoza wewe. Hii ndo siku bora kuliko siku zote katika maisha ya binadamu. Kama ulikuwa hulijui hilo, basi pata kuijua kuanzia leo ndugu yangu. Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikutoa katika giza akakuleta katika mwangaza. Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikutoa katika maasi akakuleta katika kufanya mema. Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikutoa katika mambo ya bid'a ukaanza kutekeleza ibada za sunna. Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikutoa katika baadhi ya maovu ambayo ulikuwa ukiyafanya, na leo haya yote umeshayaacha. Wewe fikiri ndugu yangu, leo lau usingekuwa Muislamu wewe sasa hivi ungekuwa wapi? Ushawahi kujiuliza yani? Lau usingekuwa Muislamu sasa hivi ndugu yangu, ungelikuwa ndani ya baa, ungelikuwa sasa hivi unaogelea na biashara za riba, kila saa unafunga safari kwenye milango ya mabenki za riba, unatangaza vita na Mola wako. Maisha gani hii ambayo utakuwa ndani yake? Lau ungelikuwa si Muislamu sasa hivi ndugu yangu, ungelikuwa leo unaogelea na mambo ya zinaa, ungelikuwa leo unacheza kamari, mambo yako ni mziki, kila siku ni kwenda disco.
Wewe mwanamke, leo usingekuwa na Uislamu leo ungelikuwa unatembea uchi barabarani, ungekuwa unatembea uchi barabarani kama wanavyotembea hawa wasiokuwa Waislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara anatuambia walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Intakana tumkabbir, tumtukuze Mungu baada ya Mwenyezi Mungu kutuongoza sisi, ndugu zangu, ili tuwe na shukurani angalau kwa Mwenyezi Mungu ametuongoza, ametutoa katika sehemu mbaya, ametuleta katika sehemu nzuri. Alhamdulillah, wallahi niko katika hali ya salama. Hii hali ambayo tuko nayo sasa hivi ndugu zangu, pamoja na kwamba ni chache, haitoshi kumuingiza mtu peponi. Wewe umesalimika, umesalimika kuliko yule ambaye bado hajaanza kuyafanya haya mema ambaye labda wengine wetu tunayafanya. Unajua, ili upate kujua thamani ya hii dunia na uhalisia na uhakika wa dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kila wakati, ndugu zangu, tutembelee sehemu tatu. Tutembelee sehemu tatu kila wakati. Ukipata nafasi nenda rasmi, unakwenda kwa sababu ya matembezi. Sehemu ya kwanza, tembelea mahospitali kila wakati ndugu yangu, ili upate kujua uhalisia na uhakika wa hii dunia. Tembea mahospitali hapa ukaangalie namna gani watu wanavyohangaika na afya zao. Hii afya ambayo mimi na wewe leo tunaichezea, Kuna watu wako tayari kuinunua hii afya kwa pesa na hawawezi kupata. Kuna wengine wamepata ajali ya pikipiki, wengine wamepata ajali ya treni, ajali ya gari. Mtu amelazwa miguu na mikono juu muda wa mwaka, miaka miwili mitatu, yuko katika hali hiyo. Kila kitu yake anafanyiwa hapo, chakula yake ni hapo, kunywa yake ni hapo, kuogeshwa ni hapo, haja yake kubwa ni hapo, haja yake ndogo ni hapo. Amelazwa hivi ndugu zangu. Wewe leo hii afya yako ulionaye, kama hujui thamani yake, nenda mahospitali hapa upate kujua namna gani leo watu wanaopitia mitihani. Wewe leo Mwenyezi Mungu amekuruzuku watoto wana afya nzuri, mashallah, hamna hata mmoja wao ambaye ni mgonjwa. Tembea hospitalini hapa uone wazazi ambao wanaopitia mitihani. Mtoto anazaliwa hana sehemu ya siri ya mbele wala ya nyuma, inabidi daktari watoboe shimo katika sehemu ya tumbo ndio itoke haja yake kubwa na haja yake ndogo. Tutembeleeni mahospitali ndugu zangu kila wakati, si kwenda kumuona mgonjwa wako tu. Mchukue mke wako, achukue watoto wako, achukue mandugu zako. Leo tunakwenda hospitalini kuangalia watu wenye hali tofauti tofauti. Huenda hujui thamani ya afya ulionaye mpaka umuone mtu aliyeikosa, au labda siku utakayekosa ndo utajua kumbe kweli niliichezea afya yangu. Kwa kweli niliichezea afya yangu, nilitumia nguvu ya mwili badala ya kujikaribisha kwa Mola wangu, nikaitumia vibaya kwenda kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili ambayo nitakana tuyatembelee sana ndugu zangu, tutembelee majela. Kama hujajua uhuru ambaye Mungu amekupa wewe katika dunia hii, tembea hapa Kamiti, nenda Kodiaga, nenda Shimo la Tewa, kawaangalie watu leo ambao wanahangaika na uhuru wao ndugu zangu. Wengine wamefungwa maisha, wengine wamefungwa miaka 50, miaka 30, miaka 20, hawana uhuru. Mimi na wewe alhamdulillah, mahali popote unataka unakwenda, mahali popote unataka unarudi, time yoyote unaitaka wewe unapanda unashuka, hakuna mtu amekushikia bunduki bwana, au umewekewa kafiu, nenda hapa usirudi hapa, time fulani utatoka, lazima time fulani usharudi kwa time yako. Ndugu yangu, leo ni wangapi ambao wanaitumia uhuru huu? Anainua mtu mguu wake moja mbili, anakwenda kumuudhi Mwenyezi Mungu. Anainua mtu mguu wake moja mbili, anakwenda kukaa mahali ambapo Mwenyezi Mungu hayuko radhi. Kwa hivyo ikiwa hujui umuhimu wa uhuru ulionaye wewe, tembea majela hapa ndugu zangu. Wakati mwingine nenda jela ukaombe ruhusa uingie tu.
Lakini jambo la tatu ambaye kila mara inatakana tuyatembelee ni tutembelee makaburi. Twende makaburini hapa. Kuna makaburi hapa ya Karanja, kuna makaburi ya Kariakoo, kuna makaburi ya Lang'ata. Tuyatembelee makaburi haya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha. Wakati Uislamu ulipoanza, Mtume alipopewa utume, baadhi ya maswahaba walipokuwa wanasilimu bado walikuwa na itikadi zao za kizamani za jahilia, itikadi za babu zao. Bado walikuwa wakienda makaburini kugaragara juu ya maiti, wakienda kumuomba maiti, wakienda kutawassal na maiti. Basi Mtume wa sallam akawakataza watu, kuanzia sasa maiti akishazikwa makaburi ya Baqi inafungwa milango yake, hakuna mtu yote anayeruhusiwa kwenda makaburini. Lakini Mtume wa sallam baada ilipopita miaka, alipoona imani ya maswahaba imekita, imani imekomaa, imani imeimarika, imani ya kisawasawa, imani yenye nguvu, akawaambia maswahaba, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi haya, lakini sasa hivi nendeni mkayazuru. Katika hadithi mojawapo ambaye ameisahisha Al-Albani rahimahullah, Mtume wa sallam anasema utapata faida nne. Kuzuru makaburi peke yake kuna faida nne. Faida ya kwanza, fa innaha turaqu alqalb wa tudmi'u alayn wa tudhakkirukum alakhirah wa la taqulu hujra. Kuzuru makaburi ndugu yangu, si eti kwamba unakwenda kuzika, hapana. Kuzika ni tofauti. Siku nyingine toka tu uende makaburini, piga raundi pale makaburi, kaa pale muda wa nusu saa, saa nzima, ufikirie iko siku na mimi vile vile nitakuja kulazwa hapa. Fa innaha turaqu alqalb, kuzuru makaburi inalainisha moyo wa mtu, maana yake inamfanya mtu kuwa na imani. Wa tudmi'u alain, na mtu kuzuru makaburi yanamtoa mtu machozi, na hapa inaonyesha imani yako iko kiasi gani ndugu zangu. Watudhakirukum alakhirah, na mtu kuzuru makaburi yatamkumbusha mtu akhira. Iko siku utakuja kutiwa ndani ya jeneza ndugu yangu, utapelekwa makaburini. Wewe utakapozikwa hali yako itakuwaje? Hii kaburi itakuwa ni shimo moja kama shimo ya motoni, au itakuwa ni chumba moja katika vyumba vya peponi? Wala taqulu hujra. Mtume wa sallam anasema ukizuru zuru makaburi kila wakati, hakuna siku ambayo utasema urongo. Na urongo ni aina mbili ndugu zangu, urongo wa kimatendo na urongo wa kimaneno. Hakuna siku utakuwa mrongo wewe Muislamu, kwa sababu unajua nikimdanganya Mungu hapa na nikiwadanganya watu, mwisho wake ni mwisho mbaya, mwisho wake ni mwisho mbaya. Urongo wa kimatendo, leo wewe unataka kuingia peponi katika njia rahisi, lakini kuna message zako ndani ya simu unazifuta kwa siri, hutaki watu wajue, lakini upate kujua Mungu anajua. Hiyo message uliyoifuta ilikuwa ni message aina gani? Ina risala gani? Ni chafu kiasi gani? Mungu anajua. Kuna siri gani ambayo umeficha hapa? Upate kujua Mungu anajua, na malaika wanarekodi, na usiku inashuhudia. Labda utaifanya kwenye giza, lakini upate kujua giza ya usiku imeshuhudia maovu ambayo unayafanya wewe. Ndugu zangu, Ramadhani imeshaondoka. Ya ikhwata al-iman, qad intaha Ramadhan, famadha baqi? Nini ambayo imebakia nyuma huku? Baqiya almasajid walam tughlaq ba'd. Kilichobakia nyuma baada ya Ramadhani ni misikiti iko wazi milango yake, haijafungwa bado milango yake. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu, milango ya msikiti iko wazi. Ikiwa wewe hujibidiishi kuja hapa, pata kujua unahatarisha ndugu yangu. Qad intaha Ramadhan famadha baqi? Baqiya alquran Walam turfa ba'd. Imebakia nini baada ya Ramadhan? Imebakia Qur'an, na Qur'ani bado haijanyanyuliwa bado. Unajua maana ya kunyanyuliwa ndugu zangu? Mtume swalla sallam anaitaja hii katika hadithi ambayo ni sahih, ameisahihisha Imamu Dhahabi kama alivyoisahihisha Al-Albani rahimahullah, kwamba katika zile alama za kiyama ya mwisho mwisho kabisa, katika alama kubwa kubwa za kiyama ni hii Qur'ani itafutwa. Utaifungua Qur'ani hii kama kila siku tunaifungua sisi kwenda kuisoma, utapata nyaraka ni nyeupe, hakuna kitu ndani. Na yeyote wakati huo ambaye atakuwa amehifadhi Qur'an, Mtume sallam anasema itaondolewa kwenye akili yake, itanyanyuliwa, atayasahau yote. Hiyo ni katika siku za mwisho ya kiyama, karibia na kiyama. Imemalizika Ramadhani, mlango wa toba bado iko wazi ndugu zangu, haijafungwa bado. Tahadhari usije ukatubia wakati wa kifo chako. Tahadhari usije ukatubia wakati kiyama imesimama, haitokufaa hiyo. Ni sasa hivi ni wakati wako ndugu yangu. Ramadhani imemalizika, matendo mema haijaisha. Tuendelee kufanya bidii na kujituma kama tulivyojituma katika mwezi wa Ramadhan. Fabadir ya ikhwata al-iman qabla an tughadir, fanya haraka sana kufanya matendo mema ndugu zangu kabla hujaondoka bado. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Namalizia khutba yangu ndugu zangu, tupate kujua baada ya Mwenyezi Mungu kutuongoza katika mwezi wa Ramadhan, na labda sasa hivi wengine wetu alhamdulillah angalau kuna baadhi ya ibada tunaendelea nazo ambayo ilikuwa hatuna kabla Ramadhani haijaanza. Sasa hivi alhamdulillah wengine wetu tunalazimisha swala tano msikitini, tunalazimisha kusoma Qur'an, tunalazimisha saumu za sunna, sita imemalizika sasa hivi wamo ndani ya ayyamul bidh. Tunalazimisha kuvaa hijab, tunalazimisha kula halali, tumeacha ya haramu yote. Pata kujua ndugu yangu haya ambayo Mwenyezi Mungu amechatuongoza ndani yake, hata kama ni moja, inawezekana akapokonywa mtu. Ni wakati gani atapokonywa mtu ndugu zangu? Hakuna jambo la hatari kama hilo. Ni wakati wewe na mimi tutakapokuwa tunafanya matendo mema, tunaona kwamba haya matendo mema tumeyafanya mimi mwenyewe, mimi ndo ambaye nimeyafanya, sio kwa taufiki ya Mungu. Mimi nimefunga Ramadhani mwezi mzima bwana, mimi ninaswali swala tano alfajiri hainipiti bwana, mimi nawasaidia watu, angalia yule fulani, yule fulani, yule fulani, nimeinua maisha ya watu mimi. Wa naudhu billahi min kalimati mimi. Tujilinde na Mwenyezi Mungu na neno kimimi kila wakati ndugu zangu. Inawezekana ukapokonywa haya, na hapo ndio itakuwa hatari kuliko zote ndugu zangu. Muombe Mwenyezi Mungu akudumishe mpaka mwisho wa uhai wako. Ni wakati gani mtu anapokonywa ndugu zangu? Ni kama wale mabedui wawili waliokuja kwa Mtume sallam, baadhi ya mabedui watu kutoka mashambani, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika surati Al-Hujurat, yamunnuna alayka an aslamu. Wanajigamba hao watu kwamba kusilimu kwao wameifanyia kheri nyingi dini. Kwa hivyo wanamwambia Mtume, mwambie Mungu atushukuru angalau bwana. Unajua kuna baadhi ya watu wanafikiri wao kusilimu kwao ni kheri kwa dini hii, kwamba dini inayohitajia wao. Wewe ndugu yangu, Hii dini haikuhitaji wewe, wewe ndo ambao unahitajia dini. Kuna mmoja amewahi kuongea hapa katika msikiti mmoja mbele ya watu kwenye hadhara kubwa, akasema wallahi, lau mimi ningelijua tabia za Waislamu, baadhi ya Waislamu, kabla sijasilimu, wallahi nisingesilimu. Pale pale jamaa akamwambia basi ondoka tu, wewe ondoka, haina haja, kwa sababu hii dini haikuhitaji wewe, wewe ndo ambao unahitajia dini. Kuna watu wanafikiri kwamba wao kuwa ndani ya hii dini ni khairi nyingi sana wanaifanyia hii dini. Dini haina haja na wewe ndugu yangu, wewe ndo ambao unahitajia dini. Ndo hawa mabedi wanakuja kwa Mtume wanamwambia mwambie Mwenyezi Mungu bwana, angalau atutumie shukurani, tumefanya khairi nyingi hapa ndani. Qul la tamunnu alayya islamakum, kusilimu kwenu haijaleta amani katika dini hii wala haijasaidia chochote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakin yamunnu Allaha alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye amewapeni taufik ya kuongoka na mko sasa hivi katika hali nzuri, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati atudumishe katika taa na atuwezeshe kuendelea hivyo hivyo mpaka mwisho wa uhai wetu, na mwisho wetu tuondoke hapa katika hali ya salama, hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma anil khulafa'ir rashidin alhudatul mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha fa ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma amitna, Allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من الذين يسارعون في الخيرات. اللهم اجعلنا خير أيامنا يوم نلقاك فيه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، وخير أعمالنا خواتيمها. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جناتك داخلين. يا فارج الهم، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، اللهم ارحمنا رحمة نستغني بها عن رحمة ما سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.